Mheshimiwa, mi kero yangu ni moja tu, watu wa DAWASA ambao wanapita kukusanya bili na kusoma mita. Mheshimiwa, wanatukosea. Mimi wameniambia juzi Alhamis nimefungiwa maji toka mwezi wa 7 wakati sijui, kwa sababu mita nje inadondosha maji kila siku, najua maji kwangu hayatoki. Nimeenda juzi kulalamika ofisini kwao Alhamis, wamenichaji 15,000 ya kufungiwa mita. Na wauliza mita mmenifungia wapi? Kwani hujapata message? Nikaonesha message zote kuanzia mwanzo ninazo, hakuna message yoyote ambayo nimetumiwa. Nikamwambia mimi hela silipi, ni ndogo lakini siwezi kulipa, nipeni barua niandike barua iende sehemu husika, maana hii shida sio ya kwangu peke yangu. Dada, hatuna huo muda. Wanakujibu jeuri, they are so easy, wanajibu vile ambavyo wao wanataka. Mheshimiwa, juzi nimelipa 15,000, lakini still toka mwezi wa 7 mpaka leo naendelea kuletewa bili kwenye simu yangu. Mpaka sasa hivi saa 7 hii nimeletewa bili, lakini kumbuka toka mwezi wa 7 mimi sina maji na siishi mbali, naishi nyuma ya hizo nyumba tu hapo. DAWASA wanapita, nimeenda kulalamika, unawapigia simu hawapokei, unawalalamikia this is too much. Wanapita wanavyojisikia wao, na ukipita kama hujawapa chochote kitu hawakusaidii. Yaani as if tunanunua hii huduma. Mheshimiwa, matenki yanaharibika, maji hakuna. Tatizo ni nini? Mtaani kwangu nyumba mbili tu hazitoki, mtaa mzima maji yanatoka. Tatizo liko wapi? Na hii mheshimiwa, nauliza swali kwa sababu wewe ndo waziri husika. Hizi bili, no sorry, hizi bili ambazo zinakuja mpaka saa hizi nimeletewa na sijatumiwa maji ndani ya miezi 4, bili zinatoka wapi? Nalipa bili hewa, bili inaenda wapi hizi pesa? Na juzi nimewauliza, mmenifungulia maji, wamekuja. Mheshimiwa, maji wamefungua Alhamis usiku, mtaa mzima ametoka, kwangu bado maji hakuna. Hapa napata msaada kwa nani? Mheshimiwa, na namba za mafundi wote mpaka meneja nimeongea nao juzi, lakini maji hakuna na simu hawakupokelei.
Naitwa Seif Ali maarufu bin Khator. Mimi ni mkazi wa Kinyerezi hapa hapa mwisho. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na utambue kwa maji yapo. Utambue kwa maji yapo, isipokuwa ni utendaji tu. Mimi nilikuwa nalipa bili kwa mwezi 40,000. Sasa hivi bili inakuja 5,000. Ni kuonyesha maji hayatoki. Na maji kuonyesha kuwa yapo wakati wa machafuko yaliyopita. Siku zote maji tuliyapata, na baada ya kuyapata mpaka bomba ya kuoga ulikuwa unaikimbia. Maji yakiwa ina maana maji haya yalitoka wapi? Wale waliokuwa wanakwenda kuyafunga walikuwa hawawezi kutembea kwa sababu kulikuwa na marufuku ya kutembea. Maji yapo mheshimiwa, wajibika na hao watendaji.
Kwa jina naitwa Evarista John Hugo, natokea mtaa Migombani Gorani. Swali langu mimi linakuja hivi. Si leo Jumamosi ilikuwa ni mgao wetu wa maji tunayapata, lakini maji hatupati na mwezi huu wa tatu. Nikipiga simu DAWASA anakuambia kwamba tutakuja, tunatuma mafundi. Mafundi hao wamepotelea wapi? Maji hatupati, tunaoga maji ya madimbwi.
Kwa jina naitwa Semeni Simoni Mwalko, natokea Vingunguti, kata ya Butiama. Changamoto ya Vingunguti, mabomba kwanza hamna, na likiwepo labda nyumba moja, na maji yanayotoka kwenye gari hayo yanatuuzia 1000 yapo tofauti na haya ya kwenye mabomba. Mbona yale ya kwenye vigari matamu? Tofauti ni nini? Mimi ndo swali langu hilo, mheshimiwa.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kinyerezi, wana Segerea, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika eneo hili la maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Kinyerezi, wana Segerea kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana mbunge wenu Mheshimiwa Agnesta. Nataka nikuhakikishie nitakupa ushirikiano. Kazi ya mbunge ni kuwasemea na kuwatetea watu wake. Mheshimiwa Agnesta kazi hii anaiweza. Siasa imekwisha, hapa kilichobaki ni nini? Kazi. Tunapozungumza maendeleo, Watu wakipata maji, maji yale sio ya Chaumma tu, maji watatumia Chaumma, maji yatatumia CCM. Yasipopatikana maji, watateseka Chaumma, watateseka CCM. Leo hapa Kinyerezi na Segerea yake, wanaoteseka kwa kiwango kikubwa ni wakina mama. Mama wa Kinyerezi wakati mwingine hawezi kupaka hata injofesi, maji hakuna. Leo ni mara yangu ya pili kuja hapa Segerea, lakini napata faraja. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nataka niseme wazi, kazi yake yeye ameimaliza. Alikuja kwenye kampeni, ametoa ahadi ndani ya siku 100. Moja ya maelekezo katika hizo siku ni wizara yetu ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wanasegerea, mimi hii kazi naiweza. Uzuri mimi ni kijana bwana, ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha.